Siku ambayo ni siku ya 466 baada ya zaidi ya 466, nadhani 67 hivi, baada ya vita kudumu ndani ya hizo siku, hatimaye makubaliano ya usitishaji wa vita yamefikiwa, lakini nazungumza na wewe tarehe 15 Januari usiku, mazungumzo ya jioni. Bado tunapata taarifa, naweza kusema upande wa Israel hawajathibitisha hili. Nimekuwa nikilizungumza hili muda mrefu, kuanzia niliwaweka sawa, niliwaandaa kwa hili, nikawapa angalizo, nikatoa indhari zangu kwenye hili swala. Kwa hiyo niliwapa, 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 lakini kwa jioni hii taarifa ambazo zimetoka kwa wapatanishi, unajua Israel haijatoa rasmi taarifa isipokuwa wawakilishi wa karibu pande fulani fulani, pande Qatar wametoa taarifa, lakini nadhani kuna taarifa ambayo imetoka Marekani kupitia kwa wawakilishi wa Trump na Trump mwenyewe. Ni taarifa imekuwa ni kama mwiba kwa Israeli kwa sababu kuna mivutano inaendelea mikali sana ndani ya Israel kwa muda huu. Baraza la mawaziri la Israel linatakiwa lipitishe huu mpango ambao tayari dunia imeshaambiwa umeshapita. Sasa hili baraza la mawaziri ni baraza la wa wengi wa mrengo wa kulia. Mtifuano wa mrengo wa kulia ni wale ambao kiasi kikubwa hawakubaliani na hiki ambacho unakiona au hiki ambacho kinatokea. Ni mfano kuna taarifa ninaisoma hapa, ngoja nihakikishe alafu nikwambie. No, hapana. Niliona taarifa moja ilikuwa imeandikwa na The Times of Israel, inasema Israel officials say ceasefire hostage deal reached, Trump is the first leader to confirm. Nilidhani vile imeandikwa Israel official says, nikadhani ni mamlaka rasmi ya Israel imethibitisha kitu, kwa sababu nimekuwa toka taarifa hii kutangazwa jioni hii, mimi nimejaribu kwanza kufuatilia vyanzo vya kujiridhisha kuwa Israel wamesemaje kwenye hili, lakini ninachokiona ni kile ambacho nimekiona kwingine kuwa aliyethibitisha hili ni Trump. Kwa hiyo tunasubiri baraza la mawaziri la Israel pia likae litoe drafti, lakini kumekuwa na mvutano wa mawaziri. Mchana mnakumbuka nilizungumza nanyi katika mazungumzo ya mchana, nikawaambia Ben Gvir alikuwa anawaka sana katika haya mazungumzo, alikuwa hataki. Lakini nimeona sasa na Smotrich naye amesema war must continue but that doesn't say if he will try to throw hostage deal. Yale yale kuwa vita itaendelea, lakini haimaanishi kama yeye atalidondosha hili huu mpango. Mchana walimtishia kuvunja serikali Netanyahu au kina Ben Gvir na wenzake, lakini sasa naona kama hili ni shinikizo la Trump. Sasa ni kama jaribio la mtihani kwa Israeli kuwa wanaweza kufanyaje? Je, wanaweza kuanza kumpinga Trump mapema anavyoingia? Kiuhalisia ilivyo, vyovyote itavyokuwa, huu mpango si mpango wa serikali ya Israeli. Huu mpango sio mpango kabisa wa Netanyahu wa kukubaliana na hili swala, isipokuwa huu ni mpango ambao umeshinikizwa sasa kwa pande mbili zote, utawala wa Biden uliokuwepo, lakini si tu utawala wa Biden uliokuwepo, utawala mpya wa Trump ulioingia, kwa sababu kuna pressure inatolewa chini kwa chini na Saudi Arabia kwenda kwa Trump kuwa hili lazima litimie, kwa sababu Saudia bado anabeba lawama kubwa sana kutoka kwenye ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu, kuwa ukitazama nchi za Kiarabu na Kiislamu ambazo ziko karibu zaidi na Marekani na Marekani inayofaidika nayo sana ni Saudi Arabia. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa Saudi Arabia ndio nchi pekee yenye sauti kubwa mbele ya Marekani ambao anaweza akazungumza chochote, na unafahamu uhusiano wa Trump na Mohammed bin Salmani. So ile lawama na vile vidole ambapo Saudi Arabia ananyoshewa na shutuma nyingi za wakazi wa Kiarabu na nchi za Kiarabu kuhusu kile kinachoendelea Gaza, ndio hicho ambacho kimesukumwa chini sana kwa Trump kuwa hili lazima limalizike. Unakumbuka ule mpango ambao ulikuwa unawachukua Netanyahu, Mohammed bin Salman wa kukwamisha mazungumzo kwa ajili ya kampeni ya Trump? Vizuri, ulifanya kazi vizuri kumrejesha Trump White House, lakini tayari Trump White House ana lengo moja la relation kati ya Saudi Arabia, normalization Saudi Arabia with Israeli. Sasa Saudia wana kile kitu ambacho walibadilisha upepo wao nyuma. Unakumbuka kuwa kwanza walikuwa wanafanya makubaliano na Israeli bila kujali uwepo wa Palestina au wa Palestina, lakini hapa katikati pressure ikaja kuwa kubwa, tukasikia matamko Yalitolewa na Faisal bin Farhan, waziri wa mambo ya kigeni wa Saudia, lakini Mohammed bin Salman mwenyewe akalihutubia bunge akasema kuwa hatuwezi kurudisha uhusiano na Israeli isipokuwa kuwepo na taifa linaitwa Palestina. Lakini si tu taifa linaitwa Palestina, pressure kubwa ilikuwa nini kinaendelea ndani ya ardhi ya Palestina, na hilo wakawa wanajaribu kulihakikisha. Sasa Trump, kwa sababu mshirika wake muhimu sana ni Saudi Arabia, ambaye ndio anamtegemea sana kuja kufaidika naye kwa kiwango cha hali ya juu sana. Pressure ya ndani ya Saudi Arabia na ulimwengu wa Kiarabu unavyompa pressure, Saudi Arabia anasukuma pressure kwa Trump. Ndio maana hili agizo ukiona haya makubaliano ni sawa sawa na yale makubaliano aliyazungumza Biden mwezi wa 5, ambao Israel alikuja kuyapinga wazi wazi. Sasa Israel wako tayari kumbishia tena Trump naye kwa huu mpango, waje na mpango wao mwingine, au wanaweza kuendelea kutii. Sasa bado inawezekana, kwa sababu nimejaribu kupekua baadhi ya vifungu au nini kinazungumzwa kwenye hayo makubaliano. Naona kuna kale ka kifungu ambacho wanakiweka kile kuwa hakifungi, yani kuwa tunaweza tukarejea vita wakati wote. Ndio hiki anachosema Smotrich, anasema kuwa war must continue but doesn't say if he will try to throw the hostage deal. Yani hiki ndio anachokizungumza hivi sasa kuwa vita inaweza ikaendelea wakati wowote, lakini Ben-Gvir say he repeatedly followed hostage deal, argue Smotrich to help him stop this one. Alizungumza mchana kuwa akawa anamuomba Smotrich huyu rafiki yake kuwa bwana, sikiliza, hili dili lisiwezekane, vinginevyo tuipindue serikali. Nimekuwa nasubiri sasa tamko la mwisho, kwa sababu huu mpango utaenda kupitishwa tena na bunge la Israel la Knesset, ambao kiasi kikubwa lina wahafidhina hawa ambao wamekuwa yani hawa naweza kusema ni watu ambao wa mrengo mkali wa kulia, naweza kusema hawa wamekuwa hivyo. Lakini nimejaribu kuangalia nikaona mkuu wa Orthodox alikuwa ultra Orthodox ile ya wale wa Haredi, bosi wa yani kiongozi wa Haredi wa Israeli alikuwa amepongeza makubaliano hayo. Ni ule ule mvutano ambao kuwa unaonekana kuwa ndani ya Israel kuna watu hawataki vita. Kwa hiyo huyu bosi wa Haredi wa ultra Orthodox wale alikuwa ameupokea huu mpango kwa mikono miwili, anasema amefurahishwa na anatamani hili litokee. Hawa ni wale wamekuwa kinyume na serikali ya Netanyahu kwa muda mrefu. Na Israel, ndani ya Israel, Jerusalem na miji mingine hivi sasa kuna maandamano yanaendelea. Maandamano yanaendelea hivi sasa, watu kushangilia kwa sababu wanafahamu kuwa ndugu zao wataachiliwa. Lakini Biden anasema this agreement was on the table since May. Mnakumbuka alishindwa kuusimamia kwa sababu alishindwa kutumia turufu yake kama yeye kuwa hili linawezekana. Israel to complete withdraw from Philadelphia corridor no later than day. Israel wataanza kujiondoa kwenye corridor ile ya Philadelphia ambayo iko kule Misri, kwenye mpaka wa Misri, Rafa. Kuna taarifa nyingine naiona inasema Qatar confirm hostage ceasefire deal to go into effect on Sunday. Sasa ndio kile nilikizungumza mchana kuwa hapa mpaka kufika huko Sunday tunaweza tukashuhudia mauaji ambayo kwanza kuamkia leo mjiandae, kutakuwa na mauaji makubwa sana sana ambayo Israel itayafanya, kwa sababu wapo kwenye dakika ya mwisho ile inaitwa ethnic cleanse, utakaso wa kikabila, wako kwenye dakika zile za mwisho. Kwa hiyo watachofanya ni kuua sana. Nataka kuangalia kuna taarifa alafu nakuletea sasa hilo dili likoje, yani huo mpango ukoje. Okay, nikitazama kama gazeti la The Times of Israel linasema Hamas said to agree to Gaza deal. Hilo wamelikubali wao Hamas. PM's office, ofisi ya waziri mkuu says no official words received yet. Haijazungumza lolote ofisi ya waziri mkuu mpaka sasa, yani neno lolote hawajalitoa hiyo ofisi ya waziri mkuu wa Israeli mpaka muda huu. Nilikuwa naangalia kitu gani hapa sasa, dili lenyewe likoje? Nataka nikuonyeshe haya makubaliano jinsi yalivyo. Haya makubaliano na kusomea haya makubaliano jinsi yatavyokuwa.
Usitishaji wa mapigano ulioripotiwa kukubaliana, ikiwa ni pamoja na kubadilishana wafungwa na kuongezeka kwa misaada baada ya zaidi ya siku 460 za vita. Kundi la Wapalestina la Hamas limekubali makubaliano ya usitishaji mapigano na Israel baada ya siku 460 za vita ambavyo vimeharibu sana Gaza. Israel imewaua zaidi ya Wapalestina 46,000 tangu vita vyake dhidi ya eneo hilo vilipoanza Oktoba 23. Oktoba 2023. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu inasema kuwa makubaliano bado hayajakubaliwa. Ndio niliwapa ile taarifa, lakini maelezo ya mwisho yalikuwa yakitatuliwa. Kura ya serikali ya Israel inatarajiwa Alhamisi kesho. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa makubaliano yamekubaliwa, na maafisa na wapatanishi pia wameiambia Reuters na mashirika ya habari ya Associated Press kwamba makubaliano yamefikiwa. Makubaliano hayo yanaripotiwa yanajumuisha usitishaji wa vita vya muda ambao kwa sasa utakomesha uharibifu uliofanywa Gaza, pamoja na kuachiliwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza na wafungwa wengi wanaoshikiliwa na Israeli. Makubaliano hayo pia hatimaye yatawaruhusu Wapalestina waliokimbia makazi yao kurejea makwao, ingawa baada ya kampeni ya maangamizi ya kimakusudi ya Israeli nyumba nyingi hazipo tena. Nakala ya mpango huo bado haijatolewa rasmi, lakini haya hapa ndio tunayoyajua kuhusu mpango huo. Awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza itadumu kwa wiki 6. Yaani kama vile vile, unajua hili swala ni lile la Mei. Itadumu kwa wiki 6 na itahusisha ubadilishanaji mdogo wa wafungwa, kuondolewa kwa sehemu ya wanajeshi wa Israeli huko Gaza na kuongezeka kwa misaada ya kibinadamu katika eneo la Gaza. Mateka 33 wa Israeli wakiwemo wanawake, watoto na raia walio na umri zaidi ya miaka 50 waliochukuliwa wakati wa shambulizi la Hamas mwaka 2023 wataachiliwa huru. Kwa kubadilishana, Israeli itawaachilia wafungwa wapatao 2,000 wa Kipalestina katika awamu hii, wakiwemo wafungwa 200 wanaotumikia vifungo vya maisha. Miongoni mwa Wapalestina walioachiliwa ni karibu 1,000 ambao walikamatwa baada ya Oktoba 7. Sambamba na kubadilishana mateka, Israeli itaondoa vikosi vyake kutoka kwenye vituo vya wakazi wa Gaza hadi maeneo yasiyozidi mita 700 ndani ya mpaka wa Gaza na Israeli. Hata hivyo, hiyo inaweza kuutenga ukanda wa Netzarim, ukanda wa kijeshi unaogawanya ukanda huo mara mbili. Yaani unajua Netzarim nilishawaambia huu ukanda ulipo unagawa kaskazini na kusini mwa Gaza. Uondoaji kutoka Netzarim unatarajiwa baada ya kufanyika, baadaye utafanyika kwa hatua. Yaani sasa hapo itakuwa kwa hatua. Israeli itawaruhusu raia kurejea majumbani mwao katika eneo la kaskazini lililozingirwa, ambapo mashirika ya misaada yanaonya kuwa kuna njaa kubwa inaweza au iliyokwisha tawala eneo, na kuruhusu kuongezeka kwa misaada katika eneo hilo hadi malori 600 kwa siku. Israeli pia itawaruhusu Wapalestina waliojeruhiwa kuondoka ukanda wa Gaza kwa matibabu, kufungua kivuko cha Rafa na Misri siku 7 baada ya kuanza utekelezaji wa awamu ya kwanza. Vikosi vya Israeli vitapunguza uwepo wao katika ukanda wa Philadelphia, eneo la mpaka kati ya Misri na Gaza, kisha kuondoka kabisa kabla ya siku ya 50 baada ya makubaliano kuanza kutekelezwa. Maelezo ya nini kitatokea baada ya awamu ya kwanza. Maelezo ya awamu ya pili na ya tatu ingawa inaeleweka kuwa yamekubaliwa kimsingi, yanapaswa kujadiliwa wakati wa awamu ya kwanza. Yaani haya niliyokusomea ya awamu ya kwanza ambayo tayari yameshapitishwa, lakini haya ya awamu ya pili yameshakubaliwa, lakini bado wataendelea kujadiliana wakati wakiwa kwenye utekelezaji wa awamu ya kwanza. Kimsingi, Israeli imesisitiza kuwa hakuna hakikisho lolote la maandishi litakalotolewa kukataa kuanza tena kwa mashambulizi. Niliwaambia hapo mwanzo hakukataa kuanza tena kwa mashambulizi yake mara tu awamu ya kwanza itapokamilika na mateka wake kiraia kurejeshwa. Hata hivyo, kwa mujibu wa chanzo cha Misri kilichotajwa na shirika la habari la Associated Press, wapatanishi watatu waliohusika katika mazungumzo hayo, Misri, Qatar, Marekani, wameipa Hamas hakikisho la mdomo kwamba mazungumzo yataendelea na kwamba wote watatu watashinikiza makubaliano ambayo yangeona hatua ya pili na ya tatu inatekelezwa kabla ya dirisha la awali la wiki 6 kumalizika. Je, nini kimepangwa kwa awamu ya pili? Iwapo Israel itaamua kwamba masharti yamefikiwa kwa awamu ya pili, Hamas itawaachilia mateka wote waliosalia, wengi wao wakiwa ni wanajeshi wa kiume, Ili kuachilia huru wa Palestina zaidi wanaoshikiliwa katika jela za Israeli. Aidha, kwa mujibu wa waraka wa sasa, Israeli ingeanzisha kujiondoa kikamilifu kutoka Gaza. Hata hivyo, masharti haya ambayo bado hayajapigiwa kura na baraza la mawaziri la Israeli yanakinzana na msimamo iliyotajwa ya wajumbe wengi wa mrengo wa kulia wa baraza la mawaziri la Israeli. Mkuu wa Israeli Netanyahu analitegemea baraza hilo kuungwa mkono. Vile vile kama misimamo ya zamani ya Netanyahu ambapo mara kwa mara ametumia uwepo wa Hamas huko Gaza kurefusha mzozo. Netanyahu amekuwa akitumia sababu kuwa bado Hamas wapo, and still Hamas exist, yani kuwa bado Hamas bado wapo hadi hivi sasa kule Gaza. Sasa je, hilo anaweza kulitumia tena kwa kutaka kurefusha hiyo vita yake? Tunaendelea. Chanzo cha Palestina kinachofahamu mazungumzo hayo kilifichua, sorry, subiri niendelee, nilikuwa naendelea ni awamu ya tatu. Haya mazungumzo awamu ya tatu. Awamu ya tatu. Maelezo ya awamu ya tatu bado hayako wazi pia. Kwa mujibu wa rasimu hiyo, iwapo masharti ya hatua ya pili yatatimizwa, ya tatu itashuhudia miili sasa ya mateka waliosalia ikikabidhiwa kwa ajili ya mpango wa maziko, na ujenzi mpya wa miaka 3 hadi 5 utafanyika chini ya usimamizi wa kimataifa. Kwa sasa hakuna makubaliano kuhusu nani atasimamia Gaza baada ya usitishaji wa mapigano. Marekani imeshinikiza kufanyiwa marekebisho mamlaka ya Palestina kuweza kusimamia Gaza, ile PA. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Jumanne kwenye ule mkutano, mnakumbuka, ambao ulikuwa unakosolewa sana, niliwaambia kwenye mazungumzo ya mchana, alisema kwamba ujenzi mpya na utawala wa baada ya vita unatarajiwa kushikiliwa na mamlaka ya Wapalestina pamoja na kuwaalika Wapalestina zaidi washiriki wa kimataifa kusimamia mamlaka kwa muda ya utawala ili kuendesha huduma muhimu na kusimamia eneo hilo. Washirika wengine hasa wa kimataifa na Kiarabu watatoa nguvu kuhakikisha usalama kwa muda mfupi, alisema katika hotuba yake ya Baraza la Atlantic, akiwa na wataalamu kwenye makao makuu. Alikuwa anazungumza akiwa Washington, nakumbuka ile hotuba ya Blinken. Ili mpango huo ufanyike, utahitaji kuungwa mkono na mataifa ya Kiarabu ikiwa pamoja na Saudi Arabia ambayo yamesema yataunga mkono mpango huo ikiwa tu kutakuwa na njia ya kuelekea kwenye utawala wa Wapalestina. Hili linatoa hoja nyingine tena kwenye mzozo kwa wabunge wa Israel, kwa sababu nafahamu wabunge wa Israel tayari walishapiga kura kutokuwa halitokuwepo taifa la Palestina. Licha ya Israel kuwa ilishawahi kukubali suluhu ya mataifa mawili katika makubaliano ya Oslo ya mwaka 1993, mnayakumbuka, ya Yitzhak Rabin, Bill Clinton na marehemu Yasser Arafat. Israel bado haijapendekeza aina mbadala ya utawala utaokuwa Gaza. Nimekupa kwa kirefu haya makubaliano na imani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Update zote zitazokuja tutaendelea kupeana update, lakini kinachozungumzwa Gaza ndio hiki kilichotokea leo. Asanteni.